Usonji ni changamoto ambayo inampata mtoto anapokuwa katika hatua za ukuaji, na huwa inaathiri jinsi anavyozungumza, inaathiri jinsi anavyochangamana na wenzake, na pia inaathiri jinsi yeye anavyojifunza na tabia zake kwa ujumla.
Mm.
Sasa usonji huwa dalili zinaanza kuonekana kuanzia umri wa miaka 3. Na dalili zake kubwa huwa ni tatu, ingawa katika hizo dalili huwa zimegawanyika vipengele ndani kwa ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukianza dalili ya kwanza, unaona kabisa kwamba anapata changamoto ya mawasiliano.
Mm.
Katika kuwasiliana kwake au katika kuzungumza kwake inakuwa ni changamoto kweli, kwamba unakuta hawezi kuzungumza kabisa, au jinsi anavyozungumza anatoa vitu mdomoni, anatamka maneno ambayo hayaeleweki.
Ndiyo.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ni ile changamoto ya kutokuweza kushirikiana na wenzake. Hana ule ushirikiano anapokuwa akicheza na wenzake. Hiyo ni dalili nyingine.
Mm.
Na dalili ambayo huwa inaonekana, huwa anafanya zile tabia za kujirudia rudia. Tabia za kujirudia rudia huwa zinaonekana pale anapokuwa anacheza.
Mm.
Mfano akiwa anacheza labda ukampatia vitu vya kucheza, huwa anapenda vitu vinyooke katika mstari mmoja. Na pale mtu anapoingilia kutaka labda kuvurugua ule mpango wake, huwa wanakuwa na hasira sana. Kwa hiyo kitu chake akikipanga kama ni vifaa vile vya kuchezea, unakuta vimenyoka kwenye mstari huu mmoja, yani kwenye straight line, hajapindisha.
Mm. Ndiyo.
Na ukiingilia tu kati ukatoa kimoja, basi hapo ndo inakuwa ni shida.
Mm. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo dalili zenyewe ambazo huwa zinaonekana kwa watoto ambao wana usonji. Lakini kwenye kipengele hicho cha anapopata changamoto ya kuwasiliana au kwenye changamoto ya jinsi ya kushirikiana na wenzake, huwa anaonyesha dalili kwamba hata kama katika yale mazingira aliyopo, mfano labda mtoto mwingine au mtu mwingine amepata shida, labda ameumia, yeye hicho kitu hakijui kama, yani hajali zile hisia za mwenzake kwamba huyu ameumia, sijui ameanguka, analia.
Mm. Mm.
Yeye hiyo haimuhusu.
Mm.
Yeye atapambana na mambo yake.
Ndiyo.
Na hata kama ukiweka kwenye kundi la kucheza, unasema ndio mtoto nimemweka kwenye kundi la kucheza, kwamba ukawapa kila mtu kifaa chake au wacheze kwa pamoja kwa kushirikiana.
Mm. Mm.
Huyu mtoto ambaye ana usonji, kitu ambacho utakiona kwake ni kwamba atajitenga. Vitu atakuwepo kwenye hilo kundi, lakini atakuwa anacheza kivyake.
Mm.
Hatashirikiana na wale labda sijui watarushiana labda kama ni mpira na nini. Yeye atakachokifanya ni kitu chake, atakuwa nacho pembeni, atashughulika na mambo yake mwenyewe, ingawa yuko kwenye hilo kundi la watoto ambao wanakuwa wanacheza.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini pia huwa wanapata ile changamoto, haangalii tahadhari.
Mm.
Mm.
Anaweza labda yani kitu yani anaweza akasogea, yani akawa anaenda mahali bila kujua kwamba hii sehemu inaweza ikamletea shida, kama labda kwenye maji au kwenye jiwe.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kwake anaona tu ni sawa, ni kawaida, yani hajali ile kwamba kutakuwa kuna shida inaweza ikatokea kama akifanya au akienda mahali fulani.
Ni kawaida. Mm. Mhm.
Na pia unakuta asilimia kubwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuta wanapenda kurudia maneno.
Mm.
Kama vile akiwa anatamka labda unaweza ukasema kama anaimba lakini haimbi.
Mm.
Hata labda asema ba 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 da, yani kuna namna huwa wanazungumza kwa kurudia mara kwa mara.
Mm. Wanarudia mara kwa mara. Mhm.
Hiyo inaitwa echolalia.
Ndiyo.
Wanafanya maneno kurudia rudia. Siku nzima atarudia hilo neno moja. Kwa anafanya tu kurudia, yani atarudia tu, atarudia tu. Hata kama hivyo kwenye kucheza, atarudia ule ule mchezo.
Mm.
Atacheza sana kwa kurudia bila kujali kwamba hicho kitu kinakuwaje.
Mm.
Na kitu kingine ambacho huwa tunakiona kwa watoto kama hawa, watoto wa usonji wao ni watoto ambao sio kwamba hawana uelewa, wanauelewa, lakini pia kuna wengine ambao wana uelewa mkubwa zaidi. Kuna watu ambao kama ni maarufu ambao tunaona kabisa kwamba huyu kweli yani akikaa darasani anaweza kaelewa hata kabla ya kufundishwa.
Mm.
Mm. Mm.
Kuna wengine unakuta anapenda labda namba au sayansi. Mimi kuna mtoto ambaye nilishakutana naye, alikuwa na miaka 3, hazungumzi, lakini alikuwa anajua namba 1 mpaka 100.
Ndiyo. Mm.
Kwa anaweza akakuonesha kabisa hata kwa mtajia labda 96, akakuonesha kabisa akakuelekea hii hapa ni 96, akakupointia.
Mm. Mm. Mm.
Ukamwambia 76 randomly tu bila kusema kwamba labda uende 1 2 3, randomly tu atakuonesha 76 iko wapi akiwa na miaka 3. Na yeye kitu alichokuwa anakipenda popote pale atakapoikuta namba, hiyo namba ataiangalia sana.
Iwe ni ameikuta chini, ameiona mahali, hiyo namba ataiangalia sana. Huwa anapenda namba mno.
Mm.
Na kitu ambacho kwa hawa watoto pamoja na kwamba wanakuwa na uelewa, lakini kuna baadhi ambao wanahitaji msaada kwenye shughuli ambazo huwa wanazifanya za kila siku. Ni kweli tukiangalia kwamba mtoto yeye anapokuwa kuna zile hatua ambazo unakuta mtoto lazima atakuwa mwenyewe, labda akienda kujisaidia, atakuwa peke yake, anaweza akaenda kujisaidia mwenyewe, anaweza akala mwenyewe. Lakini kwa watoto wenye usonji asilimia kubwa wanahitaji msaada katika zile hatua za ukuaji, tena katika shughuli zile za kila siku ambazo huwa tunazifanya watu wengi, kama kula, kuvaa, kuoga.
Mm. Ndio.
Kwa unakuta mtoto mpaka na miaka 6, miaka 8 ndio alikuwa na usonji, lakini mpaka miaka 8, miaka 10 huyo mtoto kama hakuweza kupata zile tiba ambazo ni za muhimu kwake, unakuta huyo mtoto bado atakuwa anavalishwa, huyo mtoto atakuwa analishwa, huyo mtoto atakuwa anapelekwa chooni, anasaidiwa, anasafishwa bila kuweza kufanya yeye peke yake. Kwa hiyo kwa watoto ambao wana usonji, huwa wanahitaji msaada, lakini sio msaada wa kila kitu. Na ndio maana kuna tiba ambazo huwa wanapewa watoto wenye usonji ili kuweza kuwawezesha katika kufanya zile shughuli zao za kila siku.
Mm.
Sasa basi, nizungumze ni nini zile tiba ambazo huwa watoto wa usonji wanapatiwa. Watoto ambao wana usonji, kama nilivyoeleza awali kwamba dalili huwa zinaanza kuonekana nani akiwa na miaka 3.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuta hii tu sio kwamba hii changamoto ya usonji sio kwamba inaisha.
Mhm.
Huwa inaweza ikaenda kabisa mpaka umilele, yani kwamba akakuwa nayo mpaka anakuwa mtu mzima na hiyo hali bado anayo.
Kwa anaweza akawa mtu mzima aliyo bado anayo. Mhm. Ndio.
Lakini mpaka anakuwa utu uzima, kuna baadhi ya tiba ambazo zinaweza zikamsaidia mpaka yeye kuweza kujimudu na kufanya yeye kusimama kama yeye mwenyewe, ingawa inachukua muda.
Asante.
Kisababishi kikubwa hasa ambacho kinapelekea watoto kuwa katika hali ya usonji ni kipi?
Swali zuri, lakini nizungumze kwamba chanzo kikubwa
Mm.
Mm.
cha kwa nini usonji upo, walichokuwa wamefanya utafiti na kuangalia, wanasema kwamba saa nyingine unakuta labda familia hiyo, labda wazazi walishakuwa na mtoto ambaye ana tatizo la afya ya akili, au kuna mtoto mmojawapo pia alishazaliwa akawa na usonji.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ina riski kubwa sana ya watu wadogo zake au ndugu zake watakaofuata wakapata tatizo la usonji.
Mm.
Lakini pia wanasema ya kwamba inaweza ikawa pia ni genetic.
Ndio.
Genetic ni kama vile ni sijui ni viko kwenye vinasa saba,
Mm.
Mm.
kwenye vinasa saba kwamba either ni kwamba ni upande mmoja wa baba au ni upande wa mama, kuna mmoja wapo alirithi hiyo changamoto.
Anakuwa amerithi. Mhm. Kurithi, ndio.
Yes. Lakini pia wanasema pia mazingira ambao kama mazingira sana sana tunasema kwenye sehemu ambazo labda wana viwanda, kama vile unapata ile chemicals ambazo unakuta sasa watu wanavipata zina athiri kwenye madini, kule wanapochimba madini.
Mm. Inakuwa inamwathiri. Mhm.
Kwa hiyo kuna hatihati kubwa ya watu ambao wanaishi yale mazingira ambayo yana viwanda au kwenye uchimbaji, wale ambao unakuta kemikali huwa zinatoka sana, kwa hiyo zinaweza kuathiri mtu kuweza kupata usonji.
Ndio.
Na kwa sababu kitu kikubwa usonji huwa inaanza, yani mtoto huwa anaipata tumboni kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea ndani. Lakini pia wanasema pia kuzaa umri uko umeshaenda sana. Watoto wa uzeeni wana hatihati kubwa ya kupata usonji.
Mm. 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 Na mara nyingi nimeshuhudia vitu hivyo daktari.
Kwa unakuta watu mzee, yani watu wanavuta umri kuja kuzaa, wanakuta labda imetokea tu kwamba akaja hakubahatika mtoto akaja kupata uzeeni.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikapelekea wao pia wakapata mtoto ambaye ana hatihati kubwa ya kuwa na usonji.
Mm.
Enda kwenye upande wa tiba, ni tiba gani sasa hawa watoto ambazo huwa zinawasaidia kwa ajili ya kuweza kupunguza zile dalili au kuweza kuwasaidia kuweza kujimudu au kuweza kuchangamana na wenzake.
Mm.
Kuna tiba mbalimbali.
Mm.
Tiba ya kwanza ni tiba ambayo sisi huwa tunaitoa, tiba ya vitendo. Na kwa nini tunafanya tiba kwa vitendo? Tiba kwa vitendo, sisi kama wataalamu tunawasaidia hawa watoto kuweza kujimudu katika shughuli zao za kila siku.
Mm.
Na nikizungumzia kwenye shughuli za kila siku, kama nilivyosema, tunaangalia jinsi mtu anavyoweza kula mwenyewe, Unavyoweza kujimudu mwenyewe katika kufanya usafi wa mwili, jinsi unavyoweza kuvaa, jinsi unavyoweza kuoga, jinsi unavyoweza kushirikiana na wenzako na jinsi unavyoweza kufurahia kile kitu ambacho unakifanya katika muda wako wa ziada. Lakini pia kwa kwetu sisi ambacho tunakiangalia, tunawawezesha hawa watoto au tunawasaidia kuweza kuingia, mfano wanapoingia darasani, jinsi ya kushika kalamu. Kwa sababu unakuta kwa sababu ya usonji au hali walioipata, kwanza ushikaji wao wa kalamu au tuseme jinsi wanavyoweza kwenda darasani kuingia kwa ajili ya kuandika inakuwa ni yani hawawezi.
Mm.
Unaweza kukuta mtoto ndio ana miaka 7, miaka 10, lakini kwenye kushika kalamu kusema kwamba anaandika kitu fulani kwake inakuwa ni ngumu. Anakuwa ni mzito. Yani anakuwa na shida kwenye tunasema ni fine motor skills. Anakuwa na changamoto kwenye vidole na kwenye tuseme kwenye mikono kwa ujumla.
Mm.
Kushika atashika, lakini kuweza kuandika kabisa kwamba hii ni moja au hii ni a inakuwa ni changamoto kwake, inakuwa ni ugumu kwake.
Mm. Anashindwa.
Kwa hiyo tunawawezesha hawa watoto kuweza kufanya hii, kuweza kuingia darasani na kuandika.
Mhm.
Lakini pia tunawasaidia waweze kupata utulivu, waweze kupata utulivu. Tunawasaidia pia waweze kuongeza ule muda wanapokaa mahali labda kwa ajili ya kujifunza, waweze kuongeza ule muda wa kuweza kutulia. Lakini pia tunawawezesha kwa ajili ya, tunawafundisha au kuwawezesha katika kuweza kuchangamana na wenzao wanapokuwa ni majumbani au ni madarasani.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunafanya vitu kama hivyo. Lakini kuna tiba nyingine ambayo huwa inatolewa ni tiba ya vyakula ambayo tunaita ni dietitian therapy, ambayo huwa wanafanya sana sana watu wa diet, kuwaeleza wazazi ni kitu gani ambacho mtoto anatakiwa ale na mtoto hatakiwi kula ambaye ana usonji.
Mm.
Kitu mtoto wa usonji anachokula ni tofauti na mtoto mwingine ambao wa kawaida. Kwa watoto wenye usonji huwa wanapunguziwa ngano na huwa wanapunguziwa sukari.
Mm.
Kwa hiyo tunasemaga ni gluten free pamoja na casein free katika vyakula vyao. Huwa wanapunguziwa hivyo. Vitu vya viwandani sana sana huwa hawashauriwi kuvitumia. Kwa hiyo hiyo ni tiba nyingine ambayo wanaipata kwa watu ambao ni wataalamu wa vyakula.
Mm. Pengine kabla ya kuendelea, wanapoendelea kutumia hivyo vyakula vya ngano, pengine athari zake ni zipi ambazo zinaweza zikampata mtoto?
Wanasema ya kwamba kama tunavyojua ngano ni kama ni carbohydrates, inaongeza nguvu mwilini.
Mm. Mm.
Na ukizingatia wale watoto, yani kuna namna unakuta wanakosa ule utulivu fulani wa kusema kwamba yani wanaweza katulia sehemu moja kwa muda mrefu.
Mm.
Hiyo kitu kwa watoto wenye usonji inakuwa ni ngumu, hawawezi wakatulia sehemu moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapowaongezea kile chakula, mwili wao ukiwa kwanza una nguvu.
Mm.
Unapoongezea ile chakula tena ni kwamba yani inawaondolea zaidi ule utulivu waliokuwa nao.
Okay.
Kwa kitu ambacho huwa wanafanya, huwa wanashauriwa ni kitu gani au ni chakula gani ambacho wanatakiwa kutumia, ni matunda gani wanatakiwa kula. Kwa hiyo huwa wana vyakula vyao ambavyo vyakula ndio wanakula, unaweza kawa cha kawaida, lakini kuna namna ambavyo jinsi anavyoonekana na jinsi athari zake zilivyomfanya kwamba atapunguziwa kipi au ataongezewa kipi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo tunaenda kwenye upande wa tiba ya chakula. Lakini pia kuna tiba ile ambayo huwa wanatolewa kwa wazazi ambao yani wazazi wana be counseled kwamba jinsi ya kukaa na mtoto kama huyu, jinsi gani ambavyo huyu mtoto waweze kumuelewa mtoto. Kwa sababu saa nyingine unakuta mama anasema huyu mtoto alikuwa anaongea, alikuwa labda pengine alikuwa amefikisha miaka 3 au hapo mwanzoni alikuwa anaweza kaita dada, sijui baba na nini, lakini amefikisha tu miaka 3 4, ghafla akakata kuongea.
Mm.
Mm.
Sasa pengine anaona mtoto amekata kuongea. Cha kushangaza anaona tena mtoto anatembelea vidole vya juu kwa vya nani kwenye miguu, anatembelea vidole kwa kuinuka.
Mm.
Anashangaa, anaona mtoto anazunguka tu, anazunguka. Akishikwa na hasira anang'ata mtu, anajing'ata au anajibamiza yeye mwenyewe kwenye vitu ambavyo kama ni ukuta au kama ni meza anajibamiza kisawasawa. Anaona mtoto mbona ni mtundu, anamchapa. Anamchapa, anamchapa, anasema mtoto inabidi utulie. Bila kujua kwamba huyu mtoto shida sio utundu, bali ni ile kwamba ni mwili wake tu, kwamba athari zilikuwa hajaziona. Ila sasa anavyozidi kukua ndio anaona kwamba mtoto mbona ni wa tofauti, mbona mtoto ni mkorofi. Kwa hapo huwa kuna wazazi huwa wanapewa counseling jinsi ya kuweza kukaa na hawa watoto. Lakini pia kuna tiba inaitwa applied behavioral nani therapy, nani applied behavioral analysis, ambayo hiyo hapo huwa inawasaidia au kuwawezesha hawa watoto kuweza kuishi na kuweza kujua tabia zao na kuweza kucope na mazingira ambayo watakayoishi nayo,
Mm.
Mm.
kwamba inakuwaje na hapa tabia inatakiwa iweje.
Ndio.
Kwa hiyo wanafundishwa katika tabia ambazo wanatakiwa wao wenyewe waweze kuzifanya.
Iweje? Mm.
Ni kwamba watoto wenye usonji wako wengi mtaani.
Usiwanyanyapae, wanaweza kujifunza darasani, lakini pia kama utaona jirani au ni ndugu yako ana changamoto kama hiyo, usisite kumleta hospitalini au kwa mtaalamu kwa ajili ya kuweza kupatiwa tiba kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto katika ukuaji wake.
Mhm.
Hicho ni kitu ambacho ningependa kuasa sana jamii. Tuishi nao vizuri, wana upendo, tuishi nao vizuri. Kwamba kliniki zipo kwetu, zinapatikana.
Mhm.
Kwa hiyo akifika hospitali ya rufaa ya mkoa hapa Mbeya, atapatiwa matibabu na pia tutamuona.
Ndio.
Kliniki zetu huwa tunamuona siku ya Jumanne na siku ya